Nikasikia sauti ya Bwana ikisema, "Nimtume nani, naye ni nani atakayekwenda kwa ajili yetu?" Ndipo niliposema, "Mimi hapa, nitume."
Kichwa cha somo letu la leo kinasema usisahau. Hebu wote tuseme hivyo. Usisahau. Usisahau. Sasa watoto tutakwenda wote kwa pamoja leo tunajifunza habari za Musa na wana wa Israeli. Habari za nani? Ehe, kwa hiyo tunakwenda wote, watoto na wazazi tunakwenda wote. Tunajifunza katika maandiko matakatifu namna ambavyo wana wa Israeli wametumika utumwani kwa muda wa miaka mingi sana, tunafahamu. Lakini kuna wakati ulifika ambapo Mungu mwenyewe akaona kabisa ya kwamba wakati wa watoto wangu kuendelea kuteseka utumwani sasa imetosha. Mungu mwenyewe akachukua uamuzi wa kumtuma mtu kwa ajili ya kwenda kuwatoa wana wa Israeli kule utumwani. Vipo vingi vya kujifunza. Inawezekana ukapita katika nyakati ngumu sana wakati fulani, lakini leo nakuhakikishia ya kwamba upo wakati ambao Mungu atasema sasa ime, na atakutoa katika huo wakati. Mungu anakuja kumtumia Musa kwa ajili ya kwenda kuwakomboa wana wa Israeli. Musa anaagizwa kwenda kuongea na Farao ili awape ruhusa wana wa Israeli. Farao anagoma. Tunafahamu mapigo ambayo Mungu aliyaleta katika nchi ya Misri ikiwa ni matokeo ya Farao kugoma. Lakini kuna kitu nikaa nawaza wakati naendelea kusoma hizi sura. Mungu anamwambia Musa, nenda akamwambie Farao awape ruhusa watu wangu. Alafu Mungu huyo huyo anamwambia Musa kabisa ya kwamba nitaufanya moyo wa Farao kuwa mgumu. Yaani Mungu ananituma kwako, chukulie mfano labda, ananituma kwako nije niazime kiasi fulani cha fedha. Alafu ananiambia kabisa nitaufanya moyo wake uwe mgumu asikupe hicho kitu. Wakati mwingine Mungu unaweza ukamtafakari ukasema, Mungu mbona sikuelewi? Lakini mambo yakaenda, mapigo yakatokea katika nchi ya Misri. Hadi sasa ilipofika wakati mambo yalipokuwa magumu zaidi, baadhi ya wafanyakazi wenzake na Farao wakaja wakamshauri, wakamwambia, tutateseka na haya mapigo hata lini? Kwa nini usiwape ruhusa watu hawa waondoke wakamtumikie Mungu wao? Farao akajifanya kama analegea, tuseme hivyo. Nipo kwenye sura ya 10 Kutoka, wapendwa. Sawa sawa, eh? Naendelea mbele. Kwenye fungu la 9, 10 hapo na 11 tunakuja kuona Farao kwa awamu ya kwanza anaelekea kutoa ruhusa kwa wana wa Israeli waondoke pale utumwani waende wakamtumikie Mungu wao kule. Lakini Farao anakuja anauliza swali moja la msingi sana. Anawauliza Musa na Haruni, anawauliza, ni kweli mnaondoka, lakini mtaondoka na nani? Na mimi leo nakuuliza, ni kweli unajiandaa kwenda kwenye sikukuu za vibanda, lakini unajiandaa kwenda na nani? Musa na Haruni wanajibu, wanamwambia Farao, tutaondoka sisi na watoto wetu na vijana wetu na wazee wetu na mifugo yetu. Kana kwamba Musa na Haruni wanamwambia Farao ya kwamba hatutaacha kilicho chetu hata kimoja, tunaondoka wote kama tulivyo. Ukisoma mafungu yanayofuata, Farao anawaambia kina Musa ya kwamba huko mnakokwenda ni jangwani, nendeni nyie watu wazima, lakini watoto mwawacha. Tuko sawa eh? Angalia akili ya Farao, anawaambia watu wazima waondoke wakamtumikie Mungu, lakini wawaache watoto wabaki kule utumwani. Huo ni mtego fulani ambao uko very smart. Fikiria, ni mzazi gani mwenye uwezo wa kuondoka utumwani akamwacha mtoto wake utumwani? Kama we mzazi wa hivyo upo, punga. Hayupo. Kwa hiyo huo ulikuwa ni mtego ya kwamba hawa watu watakapoondoka wakaacha watoto wao nyuma, by any means lazima watawarudia nani? Watoto wao. Na ndiyo mtego ambao shetani anaendelea kutusukumia hata sasa katika jamii ya leo. Utapanga kuondoka wewe na kwenda kwenye siku za vibanda, is good.
Unakwenda kukutana na Mungu, lakini unakwenda kwenye sikukuu za vibanda, umeacha familia yako wapi? Amini nakuambia, kupitia hiyo familia yako shetani atakuja kuangusha na wewe uende wapi? Na ndio maana tunakuja na wito unaosema ya kwamba tunakwenda na nini wapendwa? Twendeni na familia zetu tukakutane na Mungu huko alikotuita. Sasa safari ikaendelea, hao jamaa wakaja, baada ya hapo akaja akapewa ruhusa. Tunafahamu vizuri hivi visa, mimi napita tu juu juu, ila kuna vitu ambavyo natamani nikupatie siku ya leo. Farao amewapa ruhusa wale jamaa wanaondoka. Nimefika sura ya 13. Sawa sawa. Wanaondoka sasa, wanaanza safari, wamefungasha kila kitu. Wanakwenda kule nchi ya ahadi ambako Mungu amewaambia waende. Wakiwa wametembea umbali mrefu kidogo, wakiwa wamenyoosha kukatiza kwenye njia ya Wafilisti, kwenye nchi ya Wafilisti, ambapo hapo ilikuwa ni jirani kabisa. Yaani, si niseme wana mahesabu, wakawa wanasema kwamba ilifaa watumie kama siku 22 kutoka Misri kufika Kanani walikokuwa wakienda. Lakini sote ni mashahidi, tunajua walitumia miaka mingapi? Miaka 40. Mungu alichokifanya ni nini? Wakati wamenyoosha kuelekea Kanani kupitia njia ya Wafilisti, baadaye Mungu anakuja anawazuia, anamwambia Musa, waambie wana wa Israeli warudi nyuma. Sasa anawarudisha nyuma, anawaelekeza kabisa wakapige kambi maeneo fulani. Mungu hakuacha hivi hivi, akawapa na sababu. Akasema, najua unapokwenda utakutana na Wafilisti. Wale Wafilisti wakianzisha vita, hawa jamaa watakata tamaa, watarudi wapi? Misri. Akasema sasa warudishe nyuma wakapige kambi mahali fulani. Tunafahamu hivi visa vizuri, napita juu juu. Alipowaelekeza kwenda kupiga kambi ni mahali ambapo mbele kuna bahari, upande mmoja kuna mlima, upande mwingine kuna milima. Sasa wakiwa wako pale wamepiga kambi ambapo Mungu amewaelekeza, wanakuja kugeuka nyuma, wanaona Farao moyo umegeuka tena, watu aliowaruhusu mwenyewe sasa amenyanyuka na farasi na majeshi yake, anawafuata nani? Wana wa Misri, wana wa Israeli. Wana wa Israeli wakaanza kulia wakiwa pale, wanamwambia Musa, kwa nini umetuleta tuje tufe huku jangwani? Si ungetuacha tukafe Misri? Kwa sababu wanaangalia mbele kuna bahari, kushoto kuna mlima, kulia kuna mlima, nyuma jeshi la Farao linakuja, tutakwenda wapi? Mambo mawili ya kujifunza hapo. Jambo la kwanza ni hili: kuna wakati Mungu anaweza akakuingiza kwenye shida makusudi kabisa, lakini akiwa na mpango mwema kwa ajili yako. Mmenielewa? Tuko sawa eh? Anaweza akakusukumia kwenye wakati mgumu kabisa na ukalia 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 na ukalia tena, lakini anakusukumia kwenye huo wakati mgumu akiwa na mpango mwema kwa ajili ya nani? Nikupe sababu chache ambazo Mungu anaweza akazitumia kukusukuma kwenye wakati mgumu. Hapo ameeleza kwamba aliwaweka pale ili ajipatie utukufu. Ilikuwa ni sababu ya kwanza. Tuko sawa wapendwa eh? Ili ajipatie nini? Kwa hiyo kuna uwezekano, kuna wakati Mungu akakusukuma kwenye matatizo mazito, lakini shida yake moja tu, anahitaji mwisho wa hilo tatizo ajitwalie nini? Hilo la kwanza. Jambo la pili, inawezekana akakusukuma kwenye wakati mgumu ambao hukuwahi tarajia, lakini lengo lake kuu likawa kukuepusha na maadui zako. Watu wa Mungu, tuko sawa? Kama jirani yako anasinzia, fanya kama unamgusa hivi, alafu unatulia, unajifanya kama sio wewe uliyemgusa. Jambo la pili nimesemaje wapendwa? Eh? Inawezekana akakusweka katika wakati mgumu ili akuepushe na nini? Kwa nini nasema hivi? Wale jamaa walipokuwa wanaelekea ile njia ambao waliamini kwamba ndio fupi, kulikuwa kuna maadui zao wa siku nyingi pale mbele, kiasi kwamba wangeendelea na ile njia, kuna uwezekano mkubwa wangetandikwa vibaya mno wana wa Israeli. Kwa hiyo Mungu anawaambia rudini mkae hapa. Wenyewe wanawaza kwamba inawezekana anaturudisha hapa ili tuje tuangamizwe na Wamisri. Kumbe Mungu ana nia njema ya kuokoa dhidi ya nani?
Lakini jambo la tatu, nimesema yako matatu. Jambo la tatu, anaweza akakusweka kwenye wakati mgumu ili awaangamize kabisa maadui zako. Sasa wapendwa, yaani kuna uwezekano akakuingiza kwenye shida, ni ile shida ya moto, ukalia ukakesha, kukacha, ukalia ukakesha, lakini amekuweka hapo ili awaangamize nini? Hujanielewa. Mungu alipopasua bahari, wana wa Israeli wakapita. Walipomaliza kupita, Farao na jeshi lake wakajikuta wenyewe ni miamba. Watoto, hebu tuseme mwamba. Farao akajiona ye ni mwamba, kwamba wale wanakwenda. Farao naye akaja akazama kwenye nini? Farao mwenyewe hakuingia actually, ila alitanguliza wajamaa. Huyu jamaa kama alijua, nadhani huenda naye huenda akawa anaongozwa na Mungu, maana Mungu toka mwanzo, ukifuatilia toka mwanzo, anamwambia Musa nenda, lakini nitaufanya moyo wake kuwa nini? Kuna wakati unasema Mungu, mbona hatukuelewi? Farao yeye hakuingia pale, lakini akasukumia majeshi akaingia na farasi zao na nini zao. Wana wa Israeli walipomaliza, bahari ikafanyaje? Jeshi la Farao lote likateketea kwenye nini? Ukifuatilia hicho kisa, sura ya 15 karibia yote ya Kutoka ni wimbo wana wa Israeli wanaimba wakimsifu Mungu kwa matendo makuu ambayo amewatendea. Wakiwa pale pale wamepiga kambi ng'ambo ya bahari, wakiwa wamechanganyikiwa, hawaelewi, wanamuuliza Musa, kwa nini umetuleta huku? Musa anawaambia, simameni mkauone mkono wa nani? Hao wa Misri mliowaona leo hamtawaona. Na ukizingatia wakiwa pale pale, kuna muda wa majeshi ya Misri yakawa yameshawakaribia kabisa. Mungu akashusha nguzo ya moto kwenye njia. Wale jamaa wakashindwa kupita pale hadi wana wa Israeli walipoondoka wakaendelea na safari kukatiza ile bahari. Maisha yakaendelea, wakaimba wimbo, wakamsifu Mungu kwamba umetuokoa. Sura ya 15 nzima nimesema ni wimbo, wana wa Israeli wanamsifu nani? Mungu kwa matendo makuu. Sasa maisha yakaenda, walipovuka pale, ni kweli Wamisri hawakuwaona tena, kwa sababu wakawa wamepotezwa, maadui zao hawakuwaona. Inawezekana kwenye hiyo shida ambayo unaona ni ngumu, itakapokwisha, kuna uwezekano mkubwa maadui ulionao kadha wa kadha, Mungu akawa amewapoteza na utabaki salama milele. Wakiendelea na hiyo safari kuelekea Kanaani, kulikuwa na nguzo ya moto iliyokuwa ikiwaongoza usiku. Tunafahamu hii visa vizuri. Lakini mchana kulikuwa kuna wingu ambalo likawa linatanda juu yao, lakini likawa linawaongoza kwenye safari aliyokuwa wakiendelea. Hayo yote ni matendo makuu ya Mungu, anawaongoza watu wake. Ilifikia point Mungu akawa anawashushia chakula, tunafahamu vizuri, wakawa wanakula mana, hawalimi. Wanaamka tu asubuhi kwenye vibanda vyao, wanakwenda huko wanaokota, wanarudi wapi? Nyumbani wanakula. Ni matendo makuu ya Mungu aliyokuwa akiyatenda. Lakini kuna wakati ukafika, wana wa Israeli wakaja wakasahau. Wakaja wakafanyaje wapendwa? Kwamba yale yote ambayo Mungu ameyatenda kwao, walifikia point wakaja wakasahau kila kitu. Na baada ya kuja kusahau, tunafahamu yako mengi, nisingeweza kuyasema, muda nao umetukimbia sana, lakini tunafahamu hata yale malalamiko yao, wanatamani bora wangerudi wapi? Wangerudi Misri. Wanasema kule kuna masufuria ya nyama, tukawa tunakula nyama, bora turudi wapi? Na hapa kuna kitu nikana kiwaza. Kuna wakati kuna mahali fulani tumestaki, tumeganda. Inawezekana ni kwenye dhambi, inawezekana ni kwenye ajira fulani, inawezekana ni mahali popote ambapo umeganda hapo, lakini unapitia maumivu makali ukiwa hapo hapo. Badala ya kuondoka kwenye comfort zone uchukue maamuzi magumu usonge mbele, unajikuta umeganda pale ukiwaza kwamba nina shida na fedha, haijalishi napitia wakati mgumu kiasi gani, nitaendelea kukomaa hapa hapa kwa sababu nina shida na nini? Wana wa Mungu sio maskini kiasi hicho.
Wana wa Israeli ikafikia pointi wakaja wakasahau. Kutoka 32, twende pamoja hapo Kutoka 32. Ndio tunakwenda kumalizia hivyo. Kutoka 32. Sasa hapa tungeweza kusoma pia, lakini utapitia wewe mwenyewe taratibu, mimi nitaendelea kukupa story kama nilivyokuwa nikifanya. Ila mimi nitasoma fungu la 7. 32:7 anasema, Bwana akamwambia Musa, haya shuka, kwa maana watu wako uliowatoa katika nchi ya Misri wamejiharibu nafsi zao. Mungu anamwambia Musa, naomba nisome na la 8, anasema wamepotoka upesi kuiacha ile njia niliyowaamuru, wamejifanyizia ndama ya kuyeyusha, wakaiabudu na kuitolea dhabihu, wakasema, hiyo ndiyo miungu yako e Israeli iliyokutoa katika nchi ya Misri. Licha ya Mungu kuwaongoza katika nyakati zote zilizokuwa ngumu, katika kipindi chote walichokuwa wanalia, Mungu akawavusha. Walifika pointi Musa akiwa ameitwa na Mungu, baada ya kuchelewa kurudi, wana wa Israeli wakachukua uamuzi wa kutengeneza ndama. Miongoni mwa makosa ambayo yakawa yametokea ni hivi: wana wa Israeli walijenga tumaini kwa Musa badala ya tumaini kwa nani? Kwa hiyo walipoona kwamba Musa amekwenda mlimani kwa ajili ya kuongea na Mungu na amechelewa kurudi, wakasema hatujui lililompata. Sasa tunafanyaje? Tujitengenezee Mungu wetu. Ukisoma kwenye hicho kisa wanakwambia wana wa Israeli walimfuata tu Haruni ambaye ndo alibaki pale. Musa na Yoshua wakawa wameenda kule. Walipomfuata Haruni akamwambia, Bwana, tutengenezee nini? Ndama ili awe Mungu wetu. Ukisoma kwenye Biblia inaonyesha ya kwamba walipompelekea taarifa Haruni, Haruni alikubali direct. Akawaambia, nendeni kwa wake zenu, chukueni si vibangili vya dhahabu vile ambavyo huwa mnaweka masikioni vinini? Nyie hamweki. Heleni pamoja na vile vya kwenye pua, pini. Haruni akawaambia, nendeni kachukueni hivyo vyote, leteni hapa tuvitengeneze ndama wa dhahabu ili awe Mungu wetu. Kwenye Biblia iko hivyo. Lakini ukisoma kwenye kitabu cha Wazee na Manabii, ile sura inayosema uasi mkuu katika mlima Sinai, inaeleza vizuri ya kwamba kulikuwa kuna mgongano mkali sana pale. Wana wa Israeli na baadhi ya watu wanapambana watengenezewe ndama awe Mungu wao. Haruni anajua kabisa ya kwamba hatupaswi kuwa na miungu mingine zaidi ya Mungu aliye wapi? Wale jamaa wakawa wakali, na baadhi ya watu waliosimama kutetea ukweli kwamba tusitengeneze ndama walipigwa hadi wakauawa. Utaenda kusoma kwenye hiyo sura ya uasi mkuu katika mlima Sinai katika kitabu cha Wazee na Manabii. Wengi walikufa kiasi kwamba ikafikia point hadi Haruni mwenyewe akakubali kwamba sasa tengenezeni nini. Na kulikuwa kuna shida moja. Wakati wana wa Israeli wanaondoka kule, kuna baadhi ya watu ambao ni Wamisri waliingia kwenye ile safari. Kuna siku nikana namuuliza ndugu yangu Mabula anikumbushe. Kulikuwa kuna lijamaa limoja lilikuwa lisumbufu sumbufu sana. Lenyewe lilikuwa ni la Misri, lakini liliingilia msafara wa wapi? Wa wana wa Israeli. Na lilipona likaendelea na safari kama kawaida, lakini kule mbele ndio likawa chachu ya uasi. Inawezekana tukawa tuko wengi, lakini mara wanapotokea baadhi ya watu wasio na imani kama ambavyo inapaswa, kuna uwezekano mkubwa wakawa chachu ya kuanguka hata kwa kanisa zima. Lakini viongozi pia bado tunaitwa kuwa na misimamo thabiti, hasa pale tunapokuwa tunaisimamia kweli. Tunaweza kumwona Haruni kama ni mdhaifu kwa sababu alishindwa kuusimamia ukweli na kuwazuia wale watu. Lakini nimesema kwenye Biblia inaonyesha tu hivyo kwamba alipoambiwa akakubali, ila ukirudi kule inaonyesha kabisa kwamba kulikuwa kuna vita kali hadi Haruni akaja akafanyaje? Akasarenda. Haikuwa kazi rahisi. Wakatengeneza ndama wao, wakiwa wamekamilisha kutengeneza ndama, wanacheza vigodoro katika eneo lile lile ambalo Mungu ametamani kuwa nao, wakichezea Mungu wao huyo ndama. Musa anapewa taarifa kule na Mungu. Sasa mwanzoni Mungu akawa anawaita watu wake, Sasa hivi baada ya kuwa ni waasi, Mungu amegeuka, anamwambia Musa, watu wako. Baadaye ukisoma hicho kisa, Mungu alitaka kuangamiza wote. Alitaka kuangamiza wote. Wakati Mungu anaweza kuangamiza wana wa Israeli wote, Musa anakuja, anashuka miguuni pa Mungu, anamwambia Baba, ikiwa utawaangamiza hawa watu wote, basi mimi jina langu lifutwe katika uzima wa nini? Kuna lesoni moja tuliwahi kusoma. Kulikuwa kuna somo moja tukawa tunajaribu kuhusianisha kati ya Yesu na Musa. Sikumbuki ni lesoni gani, lakini nakumbuka hicho kitu. Musa anasimama katikati, anamwambia Mungu, ni kweli hawa jamaa wamekosea, ni kweli hawa jamaa wamefanya uasi, lakini itakuwa na maana gani umewatoa huko kote hadi kuwafikisha hapa, alafu leo uje uangamize wote? Wana wa Misri si watasema ya kwamba amewatoa watu utumwani alafu ameshindwa kuwasimamia, ameamua kuwafanyaje? Ni kana kwamba Musa anamwambia Mungu, kwa hivyo utakuwa unarudisha utukufu kwa Farao. Musa akasimama kati akiwatetea wana wa Israeli ambao wamefanya uasi, ya kwamba ikiwa utaangamiza hili kundi, basi niangamize na nani? Mungu akaja akagaili. Mungu alipogaili, Musa akasema ngoja niwaonyesheni kazi. Nadhani alikuwa ni maagizo ya Mungu pia. Wakiwa pale pale, wengine wanaendelea na kuabudu sanamu, Musa akaitisha wito, wanaosema wako tayari kumwabudu Mungu aliye mbinguni waje upande huu, na wale ambao wako bize na ndama wabaki huku. Biblia inasema wana wa Lawi wakamfuata Musa. Kuna wajinga wachache wakabaki wapi? Wale waliobaki kule, Musa akawaambia hawa, kamateni visu, twendeni tukafyeke nani? Biblia inaeleza, sio maneno yangu braza. Wakaenda wale walio waasi wakafyekwa, na safari ikaendelea. Yako mambo mengi ya kujifunza katika hili somo fupi. Dakika 52. Mungu aliwatendea wana wa Israeli mambo mengi sana. Shida zao nyingi sana walizokuwa akizililia alizishughulikia. Kuna wakati wakawa wanalilia nyama, Mungu akawa anawashushia nyama. Matatizo mengi ambayo walikuwa nayo Mungu aliyashughulikia. Lakini licha ya hayo yote, walipofikia point wanaona mambo yako sawa, wakaja wakamsahau Mungu na kuanza kujitafutia Mungu wao mwingine. Tujiulize mimi na wewe, Mungu ametenda mangapi katika maisha yetu? Jaribu kumbuka tu, kumbuka ule wakati ambao hauna kazi, unalia, unamlilia Mungu, Mungu nipatie kazi, nitaishije haya maisha? Kumbuka mateso uliokuwa ukiyapitia huko nyuma. Lakini baada ya Mungu kukuwezesha ukapata kazi, wengi kazi ambazo tulimlilia Mungu atusaidie tuzipate zimetusaidia kutupeleka mbali zaidi na nani? Hatuna muda na ibada zake, kisa tuko busy na nini? Kumbuka wakati ulipomlilia Mungu ukitafuta mtoto, ukalia Mungu, ukiona wenzako amebeba na unatamani ubebe, ukalia. Mungu alipokuja kutenda akakupatia mtoto. Ukiambiwa upige magoti unasema siwezi kupiga magoti, nina nini? Mbaraka aliyokupatia Mungu unautumia kama kigezo cha kukupeleka mbali zaidi na nani? Shida ni nini? Tumesahau wakati mgumu ambao tulikuwa nao mwanzo. Sasa Mungu ametufikisha kwenye point ambapo tunaona everything is okay, tunamsahau aliyetufikisha hapa, tunajitafutia Mungu wetu sisi. Kuna kipindi fulani kulikuwa kuna dada mmoja hivi akawa anapenda kukaa maeneo haya hapo alipokaa mzee mzee Obadia hapo hivi maeneo hayo. Yule dada mimi kana mfuatilia yeye kaa hajui. Kwa kweli. Uzuri hayupo, alishahamaga siku nyingi. Mbona mmecheka? Mmewaza nini? Yule dada alikuwa na mtoto. Sawa wapendwa?
Napenda sana kukaa maeneo ya huko nyuma. Jina uzuri hata jina simfahamu. Lakini ilikuwa ikifikia point tukasema ya kwamba tupige magoti tuombe. Yule dada akawa anakamata mtoto wake hapa, anashuka anapiga magoti, mtaomba mpaka mtamaliza, ananyanyuka na mtoto. Wakati huyu anashuka na mtoto wake kwenye magoti, kuna kiumbe mmoja amekaa mahali fulani, anamwambia Mungu, si unajua nina mtoto? Mungu naye anakuangalia, kwa hiyo mbaraka niliyokupatia unautumia kutoniheshimu. Tuachane hilo la watoto. Kumbuka la kwako, kumbuka wakati mgumu ambao umekuwa nao huko nyuma, kumbuka mateso ambayo umekutana nayo huko nyuma, lakini Mungu amekupigania hata sasa, amekuweka mahali ambapo inawezekana unaheshimika sana, lakini umefikia point hiyo heshima ulionayo sasa hivi imekusaidia kukupeleka mbali zaidi na nani, wapendwa? Leo hii nawaalika kwa mara nyingine. Yesu anatualika twende katika sikukuu za nini? Tumesoma nukuu nyingi sana huko nyuma, ukipata muda utafuatilia kwenye masomo ya nyuma yako, ziko nukuu ambazo Yesu mwenyewe anasema ya kwamba nitakuwepo pale, yaani kwenye mkutano wa makambi pale. Yesu anasema yeye aliyetualika anatuambia yeye mwenyewe atafanyaje? Atakuwepo. Na sio tu atakuwepo, atakuwepo kwa ajili ya kushughulika na matatizo yetu. Shida ni nini? Anatafuta kuhakikisha mambo yetu yanakwenda sawa. Anatafuta kuhakikisha changamoto zetu zote zinashughulikiwa. Anatafuta kututengeneza tufae mbele zake. Anatutafuta ili aweze kutufanikisha katika biashara zetu. Anatutafuta ili aweze kunyoosha changamoto mbalimbali tunazo katika maisha yetu. Lakini wakati Mungu anakuita anakuambia, njoo mwanangu, nahitaji kukutengeneza. Kuna mtumishi wa Mungu anasema, baba, si unajua nina ofisi na si unajua nikifunga ile ofisi sitakula. Kana kwamba hivyo vingine vyote ambavyo amekuwa akivipata hapo katikati amejipatia kwa uwezo. Na Mungu anasema kama nilivyokupa siku moja kwa wiki, siku ya Sabato, anasema kwa mwaka nimekupa siku ngapi wapendwa? 7. Tujifunza mengi, baadhi ya mambo ya kuzingatia kwenye siku za makambi. Acha kazi zako, nenda ukakutana na nani? Nenda ukakambike. Lingine namalizia nalo sasa hivi. Kwa hiyo Mungu anatuita kwa ajili ya kututengeneza. Mungu anatuita ili aweze kutubariki zaidi na zaidi. Mungu anatuita ili yale yaliyo magumu katika maisha yetu ambayo tumemlilia Mungu sana, anahitaji akatupatie. Unateseka na ndoa ngumu, sogeza miguu yake pale, mtafute Mungu, atakunyoshea. Unateseka uchumi, maisha hayaendi, sogeza miguu yako pale, mwambie Baba, nimekuja, unajua nina hiki na hiki na hiki. Mungu anakwenda kutenda. Jambo la mwisho, wakati Mungu anatuita katika hizi siku za vibanda, anatuambia tusiende mikono mitupu. Kumbukumbu la Torati 16, 16 na 17 pale utakuta ameelezea sikukuu kama tatu zilizokuu zaidi, ambazo ni sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu, sikukuu ya Pentekoste pamoja na sikukuu za vibanda. Lakini anasema ya kwamba unaposogea katika sikukuu za vibanda usiende nini? Usiende mikono mitupu. Sadaka ni miongoni mwa vitu vya msingi na vya thamani sana katika kukamilisha ibada. Na ndiyo maana wana wa Israeli wakati wanaondoka kule wakasema ya kwamba tunaondoka hali na mifugo yetu. Kwa nini? Kwa sababu huko mbele iliwapaswa kufanya ibada, lakini katika hizo ibada iliwapaswa kutoa sadaka, na sadaka wangeziacha zile kondoo kule, wangetoa nini? Ndio maana walijua kwamba tunaondoka na kila, ili ibada ikamilike ni lazima ihusishwe na nini wapendwa? Na matoleo. Sasa tumejifunza nguvu ya sadaka karibia vipindi kama vitatu kama sio vinne hivi. Jamani, masomo hayo yote yapo huko YouTube, unaweza ukayafuata. Kuna nguvu kubwa katika sadaka ambayo tumekuwa tukiitoa.
Na ndio maana yeye mwenyewe anatuita tutoe nini? Tunapokwenda kwenye ibada. Lengo anataka atutendee mambo makubwa kupitia sadaka ambazo sisi tunazitoa. Kuna sadaka ya matumizi ya kambi. Mzee amesema si mbaki kiasi gani, milioni moja pointi ngapi? Lakini bado tunatoa sadaka kwa ajili ya nini? Ni sadaka ya kumshukuru Mungu ya kwamba Baba, sikuwa na kazi ukanipa, sikuwa na mchumba ukanipa, mauchumi ulikuwa mgumu ukaniwezesha, mambo hayakuwa sawa umenipa. Na kurudishia hichi kama nini wapendwa? Kama shukurani. Na kadri unavyoendelea kuwa na moyo wa shukurani kwa Mungu, ndivyo Mungu anavyokubariki zaidi na lakini kadri unavyoendelea kuwa na moyo wa ubinafsi, ndivyo Mungu naye anavyozuia mibaraka. No, mibaraka hazuii Mungu, unazuia wewe mwenyewe kupitia ubinafsi. Tulijifunza habari za Kaini na nani? Na Habili. Kaini alijilaani mwenyewe, hakulaniwa na nani? Alijilaani mwenyewe kupitia kutokuwa mwaminifu kwake, mambo yake hayakwenda sawa, baadaye anaanza kumlaumu mwenzake. Yaani ujinga wako wewe ukufanye uanze kutafuta mchawi ni nani wakati mzembe ni nani wapendwa? Mungu anatuita twende katika siku za vibanda, lakini hajasema twende tu, tusiende mikono mitupu. Beba chochote ambacho unaweza, ambacho unaona kabisa ya kwamba kwa haya yote ambayo Mungu amenitendea, nimemaliza shule, nimepata kazi, nimepata mchumba, nimepata mtoto. Mzee Festo, hongera sana. Pamoja na mibaraka mingine yote ambayo Mungu amekubariki, adhimia moyoni mwako ya kwamba ninakwenda kusiku za vibanda, lakini nikiwa nimebeba kitu fulani kwa ajili ya kumrudishia nani wapendwa? Kuna nguvu kubwa katika moyo wa shukurani. Yako mengi, muda haututoshi, lakini kwa hayo machache ambayo tumeyapata kwa siku ya leo, yatusaidie kututia moyo na kutusogeza hatua fulani karibu zaidi na Kristo, ili tumwone Mungu akitenda katika maisha yetu. Miongoni mwa kitu ambacho nimeendelea kusisitiza sana ni habari ya kuacha ibada za mazoea. Ninakwenda kanisani kwa sababu nimezoea kwenda. Ninasoma lesoni nyumbani asubuhi na jioni kwa sababu tunaambiwa na wakurugenzi wa shule ya Sabato tusome. Lakini tunafanya vitu ambavyo havina impact yeyote kwenye maisha yetu. Unapambana na vitu ambavyo toka umeanza kufanya hadi hapo ulipo havijakusogeza mahali popote, na wewe na akili zako zote unaendelea tu. Wapendwa, Mungu atusaidie kufanya mabadiliko. Mungu atusaidie tudhamirie kwenda kukutana na yeye katika siku za vibanda. Lakini tunapokwenda tusiende mikono, tusiende.